Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kutufikisha hapa na kuweza kufanya zoezi hili la uchukuaji wa fomu siku ya leo. Mambo ambayo nitaenda kuyafanya mimi katika miaka 5 ambayo nimechukua fomu ndani ya Chama cha Mapinduzi ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya miaka yangu 5 nikishirikiana na wananchi ili tuweze kusukuma mbele maendeleo ya kata yetu.
Nishukuru kamati ya siasa ya wilaya, kikao kikubwa kabisa baada ya kikao cha kata. Lakini nishukuru pia vikao ambavyo viliendelea vya ngazi ya mkoa mpaka kutuletea jina moja la Juma Athumani Majid. Ninayo heshima kubwa sana kuwapongeza viongozi wangu wa ngazi ya juu na vikao vyote vya ngazi ya juu vimefanya kazi kubwa mpaka leo hii tuko hapa. Leo sio siku ya kampeni, leo ni siku ambayo tumemsindikiza mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi kwenda kuchukua fomu ili akajaze, airudishe, na baadaye tutaanza vikao vya kampeni kwa ajili ya kumnadi mgombea wetu ambaye anatoka Chama cha Mapinduzi, ili tarehe 29 wananchi wa kata ya Ilolangulu waweze kumpigia kura za kutosha.
Ninatambua kabisa ya kwamba wakati ule wa michakato kila mgombea alikuwa na kamati yake ama timu yake ya kampeni. Uongo kweli? Kwa hiyo sasa wakati wa zile kampeni ambazo kila mmoja alikuwa na timu yake, tumekwenda tukawasilisha maoni yetu. Hiyo ilikuwa siku ya tarehe 4. Kwa baada ya kuwasilisha maoni yetu tukaachia vikao vya uteuzi. Baada ya hapo taratibu za uteuzi zimefanyika na leo hii tumeletewa jina moja. Tuunganishe nguvu kuelekea tarehe 29 ili majibu ya kura siku hiyo tarehe 29 yakatueleze kwamba jamani, wana Ilolangulu kweli wanampenda Juma Athumani Majid na wanakipenda sana Chama cha Mapinduzi.
Hayupo akuguna na Juma Majid. Nani anaguna kwa Juma Majid?
Hakuna.
Nani?
Hakuna.
Mimi najua uchaguzi
Umeisha.
Atakayejichanganya ajichanganye, lakini sisi tiki Oktoba, tiki kwa Juma, tiki kwa mama, tiki kwa mbunge.
Ni kuombeni na kuendelea kuomba ushirikiano huu ambao tumeuonyesha basi ukawe mkubwa zaidi na tukaweke kura za kutosha tarehe 29 Oktoba juu ya Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya kukipa dhamana ya kuongoza dola.
Nimefarijika sana kwa chama chetu. Chama chetu kimeweza kufanya kazi nzuri ambayo wananchi walipendekeza. Tumepiga kura za maoni na walio wengi walioteuliwa wote wameshinda kwenye kura za maoni. Kutokana na hali hiyo, naamini hakutakuwa na ubishi tarehe 29. Tunaenda kufanya kazi ya kweli.
Tupishe, tupishe,